Bwana, kumbe ng'ombe hunijui. Hebu piga kelele kwa mkojani, kelele ya kwanza kwa mkojani wake, kelele ya pili kwa mkojani, ya tatu. Bwana Pache, jana bwana, nilivyofika nyumbani nikamkuta mke wangu anamchapa mwanangu. Haya, nilivyofika nikaanza kumuuliza mke wangu, unamchapia nini huyu mtoto? Oh, huyu mtoto amekojoa kitandani. Nikamwambia sasa kwa nini unamchapa? Nikamuuliza mwanangu, kwa nini unachapa? Akaniambia, oh baba, mama ananionea. Nikamwambia kwa nini mwanangu unasema mama anakuonea na wewe umekojoa kitandani? Akasema, oh baba, mie nimekuiga wewe, usiku nilikuwa namsikia mama anakwambia kojoa.
Sasa iko hivi, mimi mwenyewe kidogo sawa, asubuhi ya leo kidogo sawa, nimemkuta mke wangu anampiga mwanangu kidogo. Nikamuuliza mke wangu, kwa nini unampiga mwanangu, inakuwaje kidogo? Ananiambia simuona mvua imenyesha kidogo. Nikamwambia ndio, mwanao kaacha maji nje ameloa kidogo.
Bwana bora hiyo. Bwana bora hiyo. Nimetoka zangu katika shughuli zangu nikafika nyumbani nikamkuta mwanangu kashika mitihani ya mwezi wa 12. Kufika pale kuiangalia ile mitihani nikakuta mwanangu kazungusha 0 0. Sijui umeshanielewa. Nilivyokuta mwanangu kazunguka zile 0 0, sikuuliza. Nikamchukua mwanangu tia kofi. Nikamwambia mwanao, baba yako analipa pesa nyingi, sijui umeshanielewa. Mwanangu nimemlipia boarding. Leo hii unakwenda unazungurusha 0 0. Tia kofi hajakaa sawa, nikazungusha tia kibao. Sasa mke wangu akaja akaniuliza, unampigia nini mwanao? Nikamwambia haiwezekani mwanangu nilipe ada milioni alafu mitihani apate 0 0. Akaniambia hiyo mitihani sio yake, mitihani yako nimemuonyesha.
Sasa bwana Mkojani kidogo, hizi tabia za kulala na watoto sio nzuri kidogo. Mimi jana nimelala na mwanangu kidogo, yupo hapa ano yule pale kidogo, umemwona kidogo, nimelala naye kidogo. Asubuhi ananiambiaje kidogo, baba, mbona hali imekuwa hivi kidogo? Nikamuuliza nini kidogo, ananiambia usiku wakati nakupapasa kidogo nimekuona una nywele kidogo, mbona asubuhi nywele huna kidogo? Kuja kujiangalia vizuri kidogo, kumbe nililala bila nguo, kaona maeneo sijanyoa kidogo.
Mama. Bwana, oya, wapenda mademu mpo? Wapenda mademu mpo? Meneja Benikio, nadhani usiwe mbali, tukio linalofuata linakuhusu. Wapenda mademu wote nyanyua mkono juu. Wapenda mademu wenzangu nyanyua mkono juu. Sasa tukitoka hapa tunaenda pale Dachazi kwenda kuonyeshana ukenge. Na bwana mwanangu wewe kidogo hii. Hawa watoto wa sasa hivi wana tabia mbaya. Watoto wa zamani walikuwa na tabia nzuri, lakini watoto wa sasa hivi ukikaa vibaya wanakuaibisha. Zamani sisi kwa mfano baba yako kakaa vibaya, unamwambia baba kaa vizuri kidogo, msuri umeteleza huo. Lakini watoto wa sasa hivi ukikaa vibaya wanaitana hao. Utasikia Ashura njoo, Mwajuma njoo, anamwambia mwenzake. Ona mwenzake akimuuliza nini, maparachichi yale yananing'inia.
Sasa baba, hapo hapo bana, hakuna watu tunaofanya mambo ya kijinga sasa hivi kama wanaume. Wanaume tupo, wanaume mpo. Asa hii tabia mwanaume unavaa kofia 20,000, t-shirt 30,000, mkanda 10,000, alafu suruali 30,000, viatu 40,000, alafu unaingia gesi unavua vitu vyako vyote unavaa kondomu ya 500. Huo ujinga kidogo.
Mi naona inatosha.